Hii ni K News habari.
Mheshimiwa Rais, leo tuko kwenye kituo cha kupokea, kupooza na kusambaza umeme cha Inyonga. Kituo hiki ni moja ya vituo vitatu ambavyo vinajengwa chini ya mradi wa kusafirisha umeme wa msongo wa kilovolti 132 kutoka eneo la Tabora mjini mpaka kufika Mpanda. Mradi huu utaleta sasa ni kuunganisha mkoa wa Katavi na gridi ya taifa. Sasa hivi mkoa wa Katavi unazalisha umeme kwa kutumia jenereta za diesel. Pale Mpanda tunazalisha megawati 7.5, lakini hapa Inyonga pia kuna kituo kidogo kinazalisha megawati 1.44. Kwa tuna imani kwamba sasa mradi huu ukikwisha kukamilika, basi utakuwa na matokeo makubwa.
Kwa sekta uliyoitembelea sasa hivi, sekta ya umeme, vijiji vyetu vyote vya mkoa wa Katavi, vijiji 172 tayari umeme wa REA umeshafika na unawaka, na kwa kuwa gridi ya taifa imebakisha kidogo tu kuweza kukamilika, basi tatizo la umeme litakuwa limemalizika kabisa.
Ndugu zangu, ziara yangu leo ndani ya wilaya hii eneo la Inyonga, tumekuja kutembelea kituo cha kupokea, kupoza na kusambaza umeme ndani ya mkoa wa Katavi. Nimekuja hapa kwenye ziara ya kikazi kukagua mradi wa kituo cha kupozea umeme cha Inyonga, lakini nimeona nikiwa pale kazi nzuri sana iliyofanywa na kwamba mwezi wa 9 mkoa huu, wilaya hii itatumia umeme wa gridi ya taifa. Tunakwenda kuachana na majenereta ambayo yanatumia pesa nyingi sana kama bilioni 2 na kila mwezi kwa kuendesha majenereta na kuwasha umeme ndani ya mkoa wa Katavi. Umeme ni tegemeo kubwa la uchumi wetu binafsi, lakini uchumi wa viwanda, uchumi mkubwa. Na mradi huu thamani yake ni shilingi bilioni 48. Kwa bilioni 48 zimetoka serikalini, tumezitumia kuhakikisha mkoa huu unapata umeme wa kutosha, ambao ule mradi wa njia za umeme kupokea na kupeleka umeme gharama yake ni bilioni 116. Hizo ni pesa nyingi sana ndugu zangu. Kwa hiyo niwaombe sana Wanakatavi, tutunze mradi huu, lakini mbali na kutunza mradi huu, tuutumieni umeme kwa maslahi ya kiuchumi. Kila anayeweza kuutumia kwa maslahi ya kiuchumi au tumie umeme kwa maslahi ya kiuchumi. Sababu ya kusema hayo, niwatake Wizara ya Nishati na waziri wake mkuu ambaye ni naibu waziri mkuu yuko hapa, lakini vile vile shirika letu la TANESCO kuhakikisha kuwa mradi huu unakamilika kama tulivyojipanga. Mwezi wa 9 mradi ukamilike na Katavi ianze kupata umeme wa uhakika.
Hii ni K News habari.